Mdogo wa Rostam alipiga simu nyumbani kwa Rostam na shemeji yake akaipokea. Mdogo mtu alisema kwenye simu, shemeji, mama anaumwa sana huku nyumbani, tafadhali naomba niongee na kaka japo mara moja tu. Shemeji mtu akajibu na kusema, hayupo, katoka mapema kaenda kwenye shughuli zake na atarudi kama baada ya siku 2 au 3. Mdogo wa Rostam akasema, shemeji, mama yupo katika hali mbaya sana, muda wote ukiongea na kaka mwambie mpigie mama haraka sana. Shemeji mtu akasema sawa, nitamwambia. Akakata simu. Alisogea alipokaa Rostam na Rostam akamuuliza, ulikuwa unaongea na nani kwenye simu? Mkewe akasema ni watu wa bima, wanapiga piga kila wakati, yani kila wakati wanapiga tu wananisumbua, nimewaambia umesafiri kikazi kwa siku kadhaa. Rostam akasema umefanya jambo zuri sana, tafadhali naomba unitengenezee chai mara moja. Mkewe akasema sawa, akatoka akaenda kutengeneza chai. Baada ya siku chache Rostam aliporudi kutoka kazini, mkewe akamwona akasema, oh, umerudi, kaa chini tafadhali nikutengenezee chai. Lakini Rostam akasema hapana, sihitaji chai, imekuwa muda mrefu sana sijapata simu kutoka kwa mama, nafikiria nimpigie simu sasa hivi. Mkewe akasema kuna haja gani ya kuwapigia simu saa hizi, kama kungekuwa na tatizo singekupigia wenyewe, achana nao, wewe fikiria kazi zako tu, usifikirie mambo mengine. Rostam akasema sioni kama ni sawa, ngoja niwapigie. Alichukua simu yake, lakini kabla hajapiga simu mke wake alimnyang'anya simu yake na kusema, tafadhali usiwapigie, nilisahau kukuambia kwamba nilishazungumza nao na mama yupo salama kabisa, wala hamna hata haja ya kuwapigia tena. Rostam akasema haina haja ya kuwapigia, kwa nini siwapigie na kwa nini unaonekana una hofu? Mkewe akajibu, kwa nini una hofu sasa? Rostam akamuuliza, kuna kitu chochote ambacho unanificha? Mkewe akajibu, kwa nini nilishawahi kukuficha kitu chochote? Rostam akasema sawa, lakini wewe ni mwigizaji mzuri sana. Mkewe akasema mwigizaji? Kwa nini niwe mwigizaji? Unamaanisha nini? Rostam akasema ulikuwa unafikiria nini? Ulidhani kwamba sintojua kila kitu, kwamba kuna mambo ulikuwa unayafanya kwa siri bila mimi kujua? Sikiliza, ninajua kila ulichokuwa unakifanya. Ilikuwa hivyo. Siku chache kabla, Rostam alipokea simu kutoka kwa mdogo wake. Alipokea na kusema hello. Mdogo wake akasema kaka, imekuwa siku nyingi hupigi simu hata mara moja, na mama anakupigia simu kila siku. Rostam akasema nilikuwa nimebanwa kwenye vikao ndio maana nilikuwa sipigi simu. Vipi hali ya huko lakini? Mdogo wake akasema kaka, shemeji hajakwambia chochote? Mama anaumwa sana na nilikupigia simu jana nikwambie. Shemeji aliniambia umesafiri kwa siku kadhaa na simu yako ilikuwa imezima kabisa. Rostam akasema mbona mke wangu hajaniambia chochote? Mdogo mtu, kaka, daktari amesema mama ana muda mchache sana wa kuishi na yeye anakupigia simu mara kwa mara lakini hupokei. Rostam akasema sawa sawa, nakuja, yaani nakuja sasa hivi. Mke wa Rostam akasema unajua kabisa kwamba ukienda kijijini mimi nitaishije hapa bila wewe, na kila siku kunapokuwa na tatizo mdogo wako si yupo kule kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa kwa nini wanakupigia wewe kila siku? Rostam akasema mama yangu anaumwa, yuko hoi hospitalini, alafu wewe unanificha siri. Hivi unategemea kama lolote baya lingemtokea mama mimi ningekusamea au ningeendelea kuishi na wewe? No, kwanza leo najutia kwa nini nilikuoa. Yaani kukuoa ilikuwa ni kosa langu kubwa nililolifanya. Mke akadakia na kusema kwako mama yako na mdogo wako ndo watu wa muhimu kwako, mimi sio wa muhimu kwako. Kwa hiyo mimi sio chochote kwako. Kwa nini usikae kufikiria kwanza familia yako? Kwa sababu baadaye mimi na wewe tutapata watoto, hiyo ndio familia yetu. Kwa hiyo wewe unataka kila kitu kimalizie kwa mama yako tu, si ndio? Rostam akadakia na kusema yule ni mama yangu aliyenizaa, kipaumbele changu chote ni kwake yeye aliyenileta mimi duniani, na kama utalielewa hilo ndio itakuwa bahati yako. Sasa siku nyingine likitokea jambo kama hili alafu ukakaa kimya bila kuniambia, ujue ndio itakuwa siku yako ya mwisho kukaa katika nyumba hii na sintohitaji kukuona tena katika maisha yangu yote. Baada ya kuongea hayo, Rostam alinyanyuka na kuondoka. Kama kuna kitu umejifunza kutokana na kisa hiki, basi niwekee kwenye comment na uniambie unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.